Sana. Mimi kwa majina naitwa Glory Joseph, nimeokoka, nampenda Yesu. Napenda kushuhudia mambo makubwa ambayo Mungu amenitendea kwenye maisha yangu. Kwanza nilipokuja mahali hapa, nilikuwa na tatizo la uzazi.
Hebu simameni hivi, simameni hivi kidogo, simameni upande mmoja hivi. Simameni tu hapa, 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 hapo, simama tu. Hapa, hapo, hapa, mnaangalia hivi. Nitakuwa mnaangalia hivi sawa. Okay. Rudia tena mama, rudia tu. Tunataka tupate ushuhuda wako pia. Watu wa media tuko nao hapo, watu wa radio tuko nao hapo. Na sikiliza, unapotendewa ushuhuda wako inakwenda kuponya mataifa. Nasikia vizuri jamani? Yaani watu wanatakiwa kuheshimu madhabahu. Hii madhabahu imewatendea watu wengi. Kwa nini kwa kasitendi? Karibu mama, Mungu ametenda nini kwako?
Mungu amenitendea kwa kweli, maana nilipofika mahali hapa nilikuwa na matatizo mengi sana.
Okay.
Hasa tatizo la uzazi lilikuwa linasumbua, na pili mume wangu alikuwa anadaiwa. Pia tulikuwa tuna pa kuishi.
Mlikuwa hamuishi.
Ndiyo.
Mlikuwa mnaishi wapi?
Tulikuwa tuna pa kuishi. Mimi nilikuwa naishi nyumbani na yeye alikuwa anaishi kwa rafiki yake.
Kwa hiyo alikuwa anakuwa kwa rafiki. Sio kwa hata.
Ndiyo.
Kwa huko kwa kwenu na yeye yuko kwa rafiki.
Hapana. Ndiyo. Tukitaka kuja hapa tunapigana tu simu, tunakutana, tunafika mahali hapa.
Kwa hiyo mnapigana tu, sasa imefika tukutane.
Ndiyo.
Kila mtu anatoka kwenye geto la mtu.
Ndiyo.
Haya.
Lakini baada ya kufika mahali hapa ukatuona na baadaye ukatusimamisha hapa mbele.
Hapa mbele ninaona hapa.
Ndiyo. Ukatuhoji maswali tukajibu kama ipasavyo. Na baadaye ukatuuliza ni kweli mnataka kazi au mtoto?
Maana mlikuwa na shida ya kazi na mtoto na madeni juu.
Na mtoto na madeni juu. Ndiyo.
Kwa hiyo mume wake alikuwa anajificha kwa ajili ya madeni.
Ndiyo. Ndiyo.
Hatoki.
Ndiyo. Sisi tukawa kwa sababu tumehangaika sana, ni miaka 6 tunatafuta mtoto. Kwa maana hiyo sisi tukakujibu kwamba tunataka mtoto kwanza. Akasema hapana, nawapa kazi.
Hapana.
Ndiyo.
Wacha niwape kazi.
Ndiyo.
Sasa unapokeaje mtoto una kazi?
Kweli.
Atakula nini?
Ndiyo. Haya, tukakubali na ukatuombea. Na kwanza ukutuombea, ulitamka tu?
Niliwatamkia tu. Sijawaombea.
Hapana.
Nimewatamkia tu.
Ndiyo.
Wangapi leo naamini nitakapotamka vitu vitatokea? Sema basi amen. Nikawatamkia.
Ulitamkia ukatuambia kwamba kuna mtu amefichwa na leo atakuja kwa.
Nikasema kuna mtu amefichwa asiwaone na leo atakuja.
Ndiyo. Ndiyo. Atakuja. Ndiyo.
Nini kimetokea? Amekuja.
Tulipofika hapo Ngaramtoni, ndiyo.
Mlipotoka hapa ibadani mkafika Ngaramtoni, nini kimetokea?
Ndiyo. Kuna mtu akaja akamwambia mume wangu na gari lako hili hapa, naomba ufanye kazi kesho.
Fanya kazi kesho. Natamka yote ambayo ana shida, pokea mahitaji yako. Na yote anayetaka kupata kazi kwa ushuhuda, upokee nawe kazi. Mama yake apokee kazi, kaka yake apokee kazi. Angalia mtu anaweka kaka yake apokee kazi, dada yake apate kazi. Kwa ushuhuda milango ikafunguka in Jesus name.
Haya, akapokea gari na pia alikuwa ni konda, lakini baada ya kuja mahali hapa sasa hivi dereva.
Yaani gari imekuja automatic, sio konda.
Ndiyo.
Yeye ndio mmiliki steering wa kubeba vitu, ndio dereva mwenyewe.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Hajachelewa, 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 yuko njiani, hajachelewa, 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 hajachelewa.
Akaendelea na kazi, baadaye akaja akalipa lile deni, akalipunguza lile deni.
Ambayo ilikuwa inamkosesha amani.
Ndiyo. Mwisho wa siku akachukua chumba na akanunua vitu. Maana baada ya kuwa anadaiwa aliuza vitu vyote.
Kwa hiyo amebaki empty, masikini.
Ndiyo. Ndiyo.
Nakwambia aliyekatiwa tamaa atainuliwa kwa jina la Yesu. Unayenisikiliza acha kukata tamaa, utainuka hata kama Ninatamka historia chafu isikufanye ujione utakuwa mtu, utakuwa mtu. Jamani, huyu baba leo, ngoja baba huyu baba atuongee. Alifika mahali anajificha kwa ajili ya madeni. Akaelekezwa kwamba siku moja, maliza maliza mama.
Ndio, kwa hiyo sasa hivi tunaishi kweli.
Kwa hiyo yaani baada ya hiyo mkatafuta na chumba sasa.
Ndio.
Aliuza vitu vyote.
Ndio.
Ehe.
Kwa hiyo akaanza maisha moja, sasa hivi namshukuru Mungu tunaendelea vizuri na mpaka hapo alipo.
Mmenunua vitu, kitanda, kila kitu.
Ndio. Kila kitu. Ndio, chumba kabisa.
Kwa hiyo nyumba sasa hivi imependeza. Sasa juzi ulikuwa unataka nikupe mtoto, ungepokelea wapi? Cha kwanza ni uchumi. Ni nini? Uchumi. Kwa hiyo vitu vyote ukiingia chumbani kwako raha.
Kabisa.
Kitanda safi na garagara tu.
Ndio. Wanajua.
Amejibu maombi.
Amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo. Jamani, Yesu amefanya.
Atajibu kwako. Kuna mtu mmoja anajibiwa. Naona watu watatu ambao majibu yao tayari yanakuja. Naona watu watatu ambao wanakwenda kupata vyumba vya baraka vya kufanya biashara. Naona watu watatu, narudia tena, wanakwenda kupata vyumba vya kufanyia biashara. Angalia, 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 macho, macho, macho. Saidieni huyo, anapokea gari lake hapo hapo. Hapo hapo, angalia, angalia nguvu ya kinabii inaweza kufanya kazi. Vipi hapa? Anakwenda kupokea hitaji lake huyo hapo. Mshike mikono yake. It mighty Jesus. Wewe shangaa. Nguvu ya Mungu inatembea sasa. Nguvu ya Mungu inatembea sasa. Ninaona watu watatu. Huu mwaka ni mwaka wao. Naona wanakwenda kujenga, wanakwenda kujenga, wanakwenda kujenga. Ninaachilia spirit ya Roho Mtakatifu. Touch. Weka mkono chini ya tumbo. Weka mkono chini ya tumbo. Kuna vitu vingi anafunguliwa huyu. In Jesus name. Yote tayari ameshapokea hitaji lake. Ameshapokea hitaji lake. Ina maana mama anamwombea mzaliwa wa kwanza mtoto wake. Mtoto wake anapita kipindi kigumu. Na anajiuliza, hivi Mungu nimelaaniwa mimi? Kwa nini kijana wangu hainuki? Kwa nini kuna dada anamwombea kaka yake, anasema kwa nini ndugu zangu hawainuki? Kwa nini tunateseka hivi? Weka mkono chini ya kitovu kwa ajili ya uzao wa mamako. Weka mkono chini ya kitovu kwa ajili ya uzao wa mamako. Kuna watu watatu wanaombea familia za kwao, wanaombea familia za kwao na wanavita wao, wao ndio wanavita. Badala familia ipigwe, vita imehama kwao na wanachanganyikiwa, wanashindwa kuelewa kwa nini, kwa nini inakuwaje, kwa nini inakuwaje. Kuna mtu alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa yuko hapa, naona maduka yalikuwa makubwa sana, walikuwa na maduka mengi sana, walikuwa na biashara kwenye mikono yao, walijaribu biashara mbalimbali, zile biashara zikauawa, walionekana watabeba familia, walionekana watakuja kama watu wakubwa. Weka mkono wako popote unakokaa, I touch you, na kugusa kwa jina la Yesu, milango yako ikafunguke, neema yako ikaachiliwe, neema yako iachiliwe. Ehe, mwanangu.
Ndio, kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu maisha yetu mpaka sasa yanaendelea vizuri, na mpaka hapa naye mume wangu anaitwa magari zaidi ya manne mpaka sasa.
Yaani sasa hivi anaitiwa, yuko kwenye kazi anaona anaitiwa.
Ndio, yaani mpaka anakosa achukue gari lipi aache lipi.
Aache lipi, afanye lipi?
Ndio.
Kwa upako huu changanyikiwa na kazi. Angalia mtu amesema kwa upako huu uitwe mpaka ushangae nifanye kazi ipi niache kazi ipi? Angalia mtu amekaa pee. Natamka kaka yako alipo, aitiwe kazi mpaka akose afanye kazi ipi. Natamka mwanangu, mwaka huu milango ifunguke mpaka ushindwe kuelewa nifanye ipi niache. Kuna mwanamke anamwombea mume wake, huyu hapa anafanya kazi ya ulinzi. Naona Mungu anampa kazi ndogo ndogo tofauti na anayofanya. Natamka kinabii, mabadiliko yanatokea. Angalia mtu amekaa pee. Namuona mama anayeomba kwa ajili ya mume wake. Saa ya majira, majira ya kubadilishwa kazi mume wake imefika, enda level ya baraka. Nimesema juzi kuendesha toyo sio masikini, kuchimba mitaro sio masikini. Mungu ananiambia mabadilisho yanakuja. Kuna watu wanakwenda kubadilishwa hatua. Yaani anaitiwa kazi anachanganyikiwa, afanye hivi, aache hivi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mzee, hebu tusikie sauti yako. Ehe, na mnataka mimba.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Elias Stefano. Namshukuru Mungu, nilikuwa nateseka kwa kazi na maisha yalikuwa ni magumu.
Maisha yalikuwa magumu.
Ndio. Ila baada ya kuja hapa nikabadilika kabisa.
Ukabadilika kabisa. Hata sura imebadilika. Kuna watu wanapokea miujiza yao. Kuna watu wanapokea miujiza yao. Kuna watu wanapokea miujiza yao. Maisha yamebadilika baba.
Ndio.
Ilikuwaje?
Siwezi hata kuelezea kwa sababu sitambui, sielewi kulikuwa nini.
Ulikuwa unadaiwa
Nilikuwa nadaiwa, sina kazi.
mpaka unajificha.
Ndio.
Kwa nini unajificha?
Sijajua.
Kwa nini unakaa tu ndani?
Ndio.
Hutoki nje.
Hapana.
Siku ile uliponipigia simu ukaniambia nifanyeje? Nikakwambiaje?
Niliambiwa watoto usijifiche.
Unajua ananipigia simu ananiambiaje? Baba, alikuja mara ya kwanza. Siku ya kwanza haja nikamwambia baba, nimekuja jana kanisani, lakini nimefika nyumbani, huyu mtu aliyedai nimekuwa nikijificha. Nifanyeje? Niendelee kujificha sasa au nijitokeze? Nikamwambia jitokeze. Siogope. Neno ambalo nimetamka liko juu yako litakutetea hata kufanya chochote. Akaniambia nataka kukupeleka polisi.
Wakaniambia wewe jitokeze uweze kushika.
Jitokeza uweze kushika.
Na akikushika mdaiwa afungwe. Ndio nitamkia.
Nikakupa ujasiri. Akikufunga nimwambie jitoze kwa nguvu niliyokutamkia, jitokeze. Hata kujificha. Nikamwambia ukijitokeza Mungu ananiambia dogo mpaka kwako mlango. Ulipojitokeza sio ukafika kanisani? Ulipojitokeza sio ukafika kanisani ukawatamkia?
Nilitamkia mpaka sasa hivi yeye mwenyewe ananiomba sasa, ananipigia simu ananiambia naomba nitumie hata kidogo basi.
Ukali umeisha. Ananyenyekea.
Ananyenyekea.
Aliyekuwa anadai ananyenyekea. Watangazie wanaokudai. Watangazie waliokucheka. Watangazie waliokuona takataka. Hivi naongea na watu wanaonielewa hapa. Watangazie walioidharau ndoa yako. Watangazie waliokuita madeni. Watangazie waliochafua familia yako. Watangazie saa inakuja, saa inakuja. Dakika zina. Sasa hivi anakuomba.
Sasa ananiomba.
Na umeshaomba hela yake kidogo.
Nimempa, nimebaki kidogo sana.
Kidogo sana.
Ndio.
Huyu ni bosi. Tayari ananyenyekea maana saa hiyo watakuja kukuomba kazi. Sasa huyu sio mwenzao tena, anaitiwa kazi kila sehemu, ana uwezo wa kuajiri watu. Natamka kuna watu watatu wamepokea miujiza yao. Kuna watu watatu nyota zao zimeonekana Marekani, Nairobi, kila sehemu. Baba, unashindwa kueleza.
Na shukuru kingine sasa hivi nina kazi lakini bado naitiwa kazi zaidi ya gari tano. Nashindwa kuelewa nikaendeshe ipi.
Ametenda maajabu.
Nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza.
Hebu weka mkono kwenye moyo.
Ametenda maajabu, nami siwezi
Hebu tuimbe katika hali ya utulivu. Imba tu, hata kama bado hajatenda, fikiria alichotenda.
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza,
Atafanya hata leo kwako.
siwezi kueleza,
Atafanya kwenye tumbo lako.
siwezi kueleza.
Ametenda.
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza.
Atafanya kwenye uchumi wako. Atafanya kwa watoto.
Ametenda maajabu.
Baba, unasema unaitiwa kazi, unashindwa ufanye ipi?
Nashindwa nielekee kwenye gari ipi. Maana kila mtu ananipigia simu.
Lakini mwanzoni ulikuwa hakuna mtu anakutamani.
Hamna kabisa. Nilikuwa yaani sionekani. Ila kwa sasa hivi naonekana.
Nilipomwambia siku hiyo, nilipokuambia siku nenda, maana kuna mtu amejificha, akaonekana. Ameonekana.
Ilikuwa siku ya Jumatano. Siku ya Jumatano. Ilikuwa siku ya Ijumaa. Ijumaa nilipokuja hapa mkaniambia wewe nenda. Siku ya Jumamosi.
Siku ya
Siku ya Jumamosi kesho yake jioni muda saa 12 muda kama huu nikaitiwa gari hapo hapo, nilikuwa pale stendi nimekaa. Nikaambia njoo chukua gari hapa, nikaondoka naye mazima.
ukaondoka lazima au wachi.
Amen.
Nani amefanya haya? Sema Yesu. Utamwacha Yesu?
Siwezi kuacha.
Mama, nani amefanya haya? Yesu ndiye amefanya.
Ndio.
Na sasa nataka watoto.
Ndio.
Kuna nguo yako ya ndani iliibiwa.
Ndio.
Iliibiwa ukiwa na miaka mingapi?
Sikumbuki.
Iliibiwa ukiwa kwenu au wapi?
Hapana, kwa Mungu.
Kwa sababu naona nguo ya ndani iliyoandikwa hutakaa upakate, utazika.
Ndio.
Na aliyeongea ni mwanamke.
Mwana.
Unamkumbuka mwanamke?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Alisemaje?
Aliniambia sitaka nizae na nikizaa nitaweka makaburi nyuma ya nyumba kama maua.
Na umeshazika watoto wangapi?
Nimezika mmoja ila mimba zilizoharibika ni nyingi.
Sasa mimi nikishatoka maana yake imezikwa.
Ndio.
Kwa hiyo umezika mimba ngapi? Mimba ngapi zimeharibika?
Kwa sijui hata idadi.
Ni nyingi.
Sana.
Zinaharibika baada ya muda gani?
Inaenda 4, 6, 2.
Zinachoroka tu.
Ndio ikaja ikawa haingii kabisa.
Haingii kabisa mama.
Kabisa. Ndio.
Tuingize.
Ndio.
Sema niingize mimba hapa. Jamani, natamani. Wewe unataka watoto gani?
Wa kike na wa kiume.
Wa kike na wa kiume. Sasa unataka mtoto gani?
Ndio.
Kike na kiume.
Kwa wakati mmoja? Na hamu sana ni.
Nataka watoto.
Wala unataka watoto wako wangapi hapo? Unataka watoto? Wanataka watoto wako wangapi? Anayetaka watoto umeteseka kupata watoto. Eh? Simama tu, sijakuita. Ese? Mama umesimama na mtoto, unataka tena mtoto? Eh? Oh. Ulishabeba. Huyu naye aliteseka. Huyu aliambiwa sio na uvimbe tumboni na kuruhusiwa kubeba. Huyo mtoto aliyebeba nimemtamkia hapa. Huyu hapa. Si kweli mama? Si kweli? Kimbia basi nione sauti yako. Maana si umesimama. Kwanza wewe nirekebishe mambo yako. Mambo masuala yako na mume wako yako salama. Eh? Mume wako yuko wapi? Mbona huyu anakuhepa hepa? Eh? Umetokea wapi mama? Mbona mume wako tayari amesha kama vile hakuna mahusiano mazuri?
Ni kweli, ni kweli.
Eh?